Lastborn wa Yanga.
Niambie ndugu yangu, shughuli haikuwa pevu, shughuli ilikuwa nataka kuharibika.
Bari. Leo ilikuwa sio mchezo leo. Dakika za mwisho vijana walikuwa
Ilikuwa lakini sasa mwisho wa siku tunarudi zetu da mapema sana kesho asubuhi, alama tatu muhimu.
haijawa.
We kama unaona Coast wameonewa, leta timu yako na wao ionewe, Yanga tuchukue alama tatu.
Mweke vikao.
Unajua hapa jana story ilikuwa Yanga anaenda kucheza na kaka yake na mdogo wake na tawi lao GSM.
Wazee watafutane.
Lakini ndani ya dakika 90 tena hawa hawa wanasahau kwamba ule ugomvi wa familia hauwahusu. Wanatoka wanaambiwa Coast sijui wamedhulumiwa, Yanga wamepewa goli la offside. Sasa ugomvi wa ndugu unawahusu nini? Na kwa kuambia tu mapema, tulianza akasema ni tawi letu. Leo tumecheza na Coast wamesema ni mdogo wetu. Watu waambie huyu Black Stars ambaye anafuata ni kaka mtu, ni mjomba mtu, ni binamu au ni kikundi chetu cha Sakos.
Sasa wanasema ni nyie kabisa.
Sasa kama ni nyie, ndani ya dakika 90 kitachotokea chochote, hata kama atashuka Engineer Hersi kwenda kuscore, ni ugomvi wa familia, hauwahusu.
Yaani ile ndo wanaita Yanga B kabisa. Wewe
Pilipili usioila ya kuwashia nini? Wamechukua alama tatu dhidi ya Dodoma za pangu pakavu, wamechukua kule Tanzania Prison, sijui waliongea na Musambisa, sijui ilikuwaje, hatujaongea maskini, lakini ya kwetu kwao ni topic, ya kwao kwetu sio topic. Na ukiona timu yako inaanza kulalamika sana, ikicheza inalalamika, ikifungwa inalalamika, wakicheza hata wapinzani bado inalalamika, ujue ina hatari sana. Yani sio tu nafasi ya pili, ya tatu na ya nne unaweza ukajikuta umefika.
unaweza kupata shida huko.
Yani watapata shida vibaya mno.
Yaani malalamiko yakiwa mengi.
Yani saa hizi Yanga tukishinda nyingi tawi lao, mwamuzi akikosea kidogo Yanga wamebebwa, wakikaa kidogo hawamtaki Kayoko.
Ni nyie hamuoni makosa ya waamuzi kwenye mechi zao.
Waamuzi unajua wana makosa. Kwa maana mechi ya leo Simba mbona wamlalamikia mwamuzi kwa kutupa goli la offside. Ni mechi ambayo ndani ya dakika 90 zote mashabiki wa Yanga tulikuwa tunalia na mwamuzi. Sasa hii inakupa picha gani? Shida sio Yanga sijui ananunua mechi wala sijui ni GSM family. Shida ni waamuzi, utashi wao kuchezesha ni mdogo. Mimi nadhani waamuzi sasa hizi kama wanarudi kozi, wakiwa njiani kwenda kwenye hiyo kozi, watumie mechi anazochezesha Arajiga kama mfano. Arajiga ana makosa ya kibinadamu, lakini sio yale ambayo unayaona. Aucho amepewa kadi, unajiuliza ni kadi ya design gani? Unaona sijui nani amepewa kadi. Yaani kadi za leo zilikuwa za hovyo. Matukio ya kadi mwamuzi ameacha, matukio ambayo sio ya kadi ametoa kadi. Mpaka unasema mbona mimi sina taaluma ya kuchezesha mpira, lakini hapa najua ni faulu, hapa sijui ni faulu, hivi na hivi. Kwa hiyo waamuzi ni shida Tanzania. Sio tu kwenye mechi ya Simba, Yanga wala inayoihusisha Azam. Hata hizi mechi ndogo tumeona waamuzi wanafungiwa. Prison amecheza na Fountain Gate. Umeona pia mwamuzi amefungiwa. Haya, hapo kuna bahasha. Hakuna bahasha. Kwa hiyo Simba waelewe shida ni waamuzi wenyewe. Kwa sababu hata hao Yanga ambao wanasema tunapendelewa magoli, kuna nyakati tunanyimwa magoli ya halali. Kwa hiyo shida ni waamuzi, shida sio Yanga. Yanga ni quality kiwanjani.
Baada ya hapa mnakwenda Zanzibar kukutana na Singida, wanasema ni Yanga B.
Black Stars, Simba tuliwaambia mlikaa kule juu wiki mbili, mlichukua screenshot au mkuchukua? Black Stars ana siku 4 tu.
Za kukaa.
4 tu za kukaa kule juu. 4 za kukaa. Atafungwa kabla ya mechi, atafungwa baada ya mechi, itakuwa GSM family, si hatujui. Sisi tunachoangalia ni alama tatu muhimu. Kwa hiyo sasa hizi ndo muda wake wa kujimwamba. Masasa anaongea sana, hajafungwa, hakuna aliyemstopisha. Yanga tunaenda kumstopisha mbali na nyumbani. So wamekimbiza mechi kutoka Singida wamepeleka Zanzibar. Yaani Yanga uivukishe maji isishinde. Azam mwenyewe sasa hizi wanaogopa kutupeleka huko wanaotupeleka.
Hawataki tena kwa kupandisha kwenye boti.
Si umeona Makolo Azam wamempeleka wapi? Zanzibar. Mechi inayofuata ya Yanga na Azam tarehe 2. Umesikia hata Azam akisema wanatupeleka Zanzibar. Wanajua Zanzibar ni mahali ambapo Yanga lazima apate anachokihitaji. Kwa hiyo Singida wajiandae, mwenzio akinyolewa zako tia maji. Coast ametiwa maji akanyolewa, haijalishi kwa offside, kwa mchongo wala kwa nini. Sasa Singida kama utapigwa kwa mchongo, utapigwa za haki, utajua mwenyewe, lakini kikubwa ufungwe na alama zibaki kwa Yanga.
Shukrani sana.
Shukrani sana ndugu.